Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu, huyu ni mwendelezo au hii ni feedback ambayo ameijibu Harmonize. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba juzi bwana tulizungumza kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya wasanii kutoka huko Kenya. Huyu bwana ni msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana, tokea tuko primary nadhani. Watu ambao wana miaka 20 hivi mpaka 30 nadhani kipindi ambapo msanii huyu anatoka bwana, sisi tulikuwa tuko primary school. Hapa namzungumzia JAGUAR. Bwana JAGUAR yule jamaa ambaye aliimbaga Kigeugeu na nyimbo nyingine kibao ambazo zilitrend sana kipindi hicho, ni kwamba yupo kwenye game ya mziki mpaka leo hii. Huyu ni msanii kutoka Kenya, ana heshima kubwa sana na yupo mpaka kwenye mambo ya siasa huko Kenya, anafanya vizuri mpaka leo hii. Sasa JAGUAR bwana, kuna jambo bwana limetokea huko mitandaoni ambapo JAGUAR hivi karibuni tu alifanya kazi mpya na Lavalava, msanii kutoka WCB, ambapo JAGUAR bwana katika kufanya ile tour au kufanya interview kwa ajili ya kupromote kazi yake bwana, akazungumza baadhi ya vitu kuhusiana na list ambayo ilitolewa ya Forbes Magazine kuhusiana na wasanii ambao wana fedha zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki, ambapo JAGUAR bwana hakusita kufunguka au kutoa maelezo yake kuhusiana na listi hiyo, ambapo katika hiyo listi bwana ya top 10 ya wasanii ambao wana pesa zaidi hapa Afrika Mashariki ni kwamba JAGUAR alitupwa kwenye namba 7 ikiwa amezidiwa na mwanadada kutoka Kenya ambaye anakwenda kwa jina la Akothee pamoja na Harmonize kutoka Tanzania. Listi hiyo inaongozwa na Bobi Wine kutoka Uganda, wa pili akiwa ni Diamond Platnumz, wa tatu akawa ni Jose Chameleone, alafu wanne alikuwa ni Akothee kutoka Kenya, which means kwamba kwa upande wa Kenya msanii namba 1 kwa fedha ni mwanadada huyo Akothee kutoka nchini humo. Lakini sasa JAGUAR alipokuja kuhojiwa bwana, akaja akasema kwamba yeye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana, ameshafanya vitu vingi na watu wengi sana wanajua. Na pia vile vile issue ya yeye kuzidiwa fedha na Akothee yeye hakubaliani nayo, na anadai kwamba iwapo kama ameapa mbele ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanamuhoji huko nchini Kenya, JAGUAR ameapa akidai kwamba iwapo kama Akothee na Harmonize wamemzidi yeye hela, JAGUAR amedai kwamba yuko tayari kuacha mziki siku hiyo hiyo ambayo itakuwa confirmed kwamba Akothee na Harmonize wamemzidi yeye kifedha. Umeona bwana? JAGUAR amefunguka hayo mbele ya waandishi wa habari nchini Kenya wakati anafanya interview kwa ajili ya kupromote ngoma yake mpya ambayo amefanya na Lavalava kutoka WCB Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kwa mujibu wa vitu ambavyo vimehappen sasa huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, na hii issue bwana imetake over the internet, na hili swala limemfikia mpaka mwenyewe Harmonize, ambapo Harmonize bwana amekuja kutia neno, ameenda kucomment katika page ya, ameenda kuweka comment kuhusiana na kitu ambacho JAGUAR amekisema. "Ningekuwa katika umri wako ningeishaacha mziki." Hayo ni maneno ambayo amezungumza Harmonize kwa JAGUAR. Sasa ngoja nikuelezee. Ngoja nikuelezee hapa kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba JAGUAR kutoka Kenya masaa kama 6 hivi yaliyopita aliandika kwamba accompanied our president debut president and other leaders to condole with the family and friends of the late Mukami Kimathi, wife of freedom fighter Dedan Kimathi Njabini. Funeral service help in Nyandarua County. Umeona, hicho ndio kitu ambacho JAGUAR ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameposti picha akiwa yuko na mheshimiwa rais huko Kenya, alafu akaandika hayo maneno kwamba alikuwa yuko msibani, alikuwa anasindikiza familia pamoja akishirikiana na mheshimiwa rais wa nchini humo kwenye huo msiba wa mpiganaji wa uhuru ambaye anafahamika kwa jina la Dedan Kimathi Njabini. Umeona sasa, hicho ndio kitu ambacho JAGUAR ameandika. Sasa kuna comment hapa ya Harmonize ameandika kwamba "That's why you said you got money over me, laugh out loud." Umeona, hicho ndio kitu ambacho Harmonize sasa amekuja kuandika hapa. JAGUAR hajazungumzia mambo ya hela wala nini, alikuwa tu ameandika kitu kuhusiana na maisha yake ya kila siku kwenye majukumu yake ya mambo ya politics. Lakini Harmonize akaja kumwandama hapa hapa. Harmonize hana dogo bwana, akaja kumwandama akasema kwamba ndio maana unasema kwamba wewe una hela kuliko mimi, that's why you said you get money over me. I have already denied.
your title from our former president Magufuli. If I was at your age I would have retired from music. Umeona? Anasema kwamba hapa Harmonize kwamba I have already denied your title from our former president. Umeona, anasema kwamba okay. Haya, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hapa Harmonize sasa ndo anaelezea vizuri tu. Ngoja nikuelezee, maana hii mada hapa kidogo imekuwa usipotuliza akili unaweza usielewe. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba JAGUAR yeye amepata uongozi. Umeona, JAGUAR amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu, umeona? Kwa hiyo mziki hakuwa anafanya kihivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize naye pia alishawahi kupewaga uongozi. Mheshimiwa Magufuli alikuwa anataka kumpa Harmonize uongozi, lakini Harmonize alikataa. So hiki ndo kitu ambacho Harmonize amekuja kukizungumza kwamba wewe kwa vile JAGUAR yuko kwenye mambo ya siasa ndo maana anahisi kwamba ana hela kuliko Harmonize. Sasa Harmonize amesema kwamba mimi nilikataa kazi ya uongozi kama wewe ulionayo kwa Mheshimiwa Magufuli. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho hapa Harmonize alikuwa anakielezea kwamba yeye Harmonize alishawahi kukataa, na ni kweli Harmonize alitakiwa apewe uongozi akakataa. Umeona? Nilikataa nafasi kama wewe ulionayo ya uongozi kwa mzee Magufuli. I was na if kama mimi ningekuwa katika umri wako ningeshaachana na mziki. Umeona, amesema kwamba hapa if I was at your age I would retired from music. Love you bro, keep bank out, keep bank on it. Na kupenda kaka, endelea kuzungumzia habari za benki. I love you big bro, keep on cashing out, keep banking on it 100%. Umeona, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekuja kukiandika. Sasa kuna watu wengi sana kiukweli kuhusiana na Kiingereza ambacho amekizungumza Harmonize au Kiingereza ambacho ameandika Harmonize bwana, watu wengi sana kiukweli huaga waelewi. Sasa kuna watu kadhaa hapa wamekuja kucomment kuzungumzia kuhusiana na hiyo comment ya Harmonize kwenye page ya JAGUAR. Kuna mtu hapa anaitwa Lewis Kerani ameandika kwamba what are you saying? What is he saying? Kiswahili would have been better here. Umeona, anasema kwamba huyu jamaa anaongea kitu gani, mbona hatuelewi? Kiswahili nadhani kinge make sense zaidi hapo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana dai bwana pesa zake. Kwa mtu anasema God guys hide his comment. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize has a lot of money but in Tanzania currency. Umeona eh? Huyu amesema kwamba Harmonize atakuwa na hela nyingi lakini za Kitanzania, which means kwamba ukienda Kenya hela za Kitanzania kidogo zinashuka thamani. Umeona eh? Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana toka hapa bwana Harmonize, kajifunze kizungu kwanza ama type kwa Kiswahili. Umeona eh? Watu wamekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize mmemuelewa Harmonize kweli? Maana yake mimi sijaelewa chochote. Sijakuelewa kabisa kizungu chako huyu, kizungu cha huyu brother hakieleweki. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kiukweli umesema nini wewe? Mbona hatuelewi? Watu wengi sana kiukweli wamekuja kucomplain kwamba Kiingereza cha Harmonize hakieleweki, na nimejitahidi hata mwenyewe pia kusoma kuelewa tu ni nini hasa alikuwa anazungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba hii issue ni popularity stunt? Hii issue ni stunt tu kwa ajili ya kama kiki hivi kutengeneza umaarufu kwa sababu JAGUAR ameachia kazi yake, kwa hiyo anatumia hii kama kiki, au unahisi kwamba ni real hawa watu wanataka kuanzisha beef? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.